Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanamama Zari the Boss Lady siku leo amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kufanyiwa interview kubwa huko nchini South Africa katika moja kati ya media kubwa sana huko South Africa. Lakini pia namna ambavyo aliweza kuulizwa maswali yake basi ni namna ya tofauti na imeshangaza sana watu wengi namna ambavyo Zari ameweza kujibu hayo maswali ambayo aliulizwa. Lakini swali kubwa ambalo Zari the Boss Lady aliweza kuulizwa na akawa amejibu kama vile ana hasira na hajapendezwa na hilo swali ni baada tu ya kuulizwa swali kuhusiana na Zuchu, yani huyu mpenzi wa msanii Diamond Platnumz au mke wa msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia Zuchu pamoja na Zari the Boss Lady ni watu ambao hawana ukaribu sana, lakini ikitokea Zari amekuja Tanzania, Zuchu anampokea. Lakini pia mara nyingi sana tumekuwa tukiona wale watoto wa Zari, Tiffah na Nillan, wanampenda sana Zuchu kwa asilimia kubwa, kwa sababu Zuchu amekuwa ni mama ambaye anawapenda wale watoto, anaonyesha upendo wa dhati. Lakini pia tumekuwa tukiona hata michezo amekuwa anacheza nao kwa ukaribu zaidi na kuwaonesha upendo wa ukaribu zaidi. Yani kwa kiasi kikubwa alikuwa ana play part yake kama mama, kwa sababu yeye ni mwanamke wa baba yao wale watoto. Sasa Zari the Boss Lady siku leo ameweza kuulizwa swali baada tu ya kuhojiwa katika media kubwa huko South Africa. Ameulizwa kwamba wewe na Zuchu mna mahusiano gani ya karibu? Watu wengi sana wanatamani kufahamu kwamba wewe na Zuchu labda mnawasiliana, umesave namba yake, basi au kuna mawasiliano yoyote kati yako pamoja na Zuchu, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona watoto wakienda Tanzania wanapenda sana kukaa karibu na Zuchu. Labda wewe na Zuchu kuna mahusiano fulani ya karibu ambayo tayari mmeshayatengeneza. Zari the Boss Lady aliweza kujibu lile swali. Kwanza kabisa alijibu kwa gazba, na kila mmoja akawa anajiuliza, jamani, Zari ni kwa nini amejibu hivi? Ni kitu gani ambacho kimempata? Kwani Zuchu kamfanyia kitu gani Zari mpaka aweze kujibu majibu ya namna hii, majibu mabaya kama hivi? Kwanza kabisa akadai yeye na Zuchu hawana mawasiliano. Yani Zari anakuambia hana namba ya Zuchu na hajawahi kuwa nayo, lakini pia hatarajii kuwa na namba ya Zuchu. Huenda ni kutokana na hili sakata ambalo lilitokea hapa katikati, kwa sababu tunafahamu hili sakata la kwamba ilikuwa inasemekana Diamond pamoja na Zari wanawasiliana, message Zuchu akaziona. Huenda kulitokea mambo mengi sana hapo katika familia ya Diamond, lakini sisi binafsi hatujafahamu hayo mambo ambayo yanaendelea. Sasa Zari namna ambavyo amejibu ikatupa picha kwamba huenda Zuchu pamoja na Zari hawapo sawa. Hawa watu labda wamegombana au kuna jambo la tofauti ambalo limetokea kati yao, na ndio maana Zari akaamua kujibu hivi. Mara nyingi sana Zari huwa anamtetea Zuchu na kumsifia kwamba ni mwanamke wa tofauti, ni mwanamke ambaye anaendana sana na Diamond, ni mwanamke ambaye anamweza sana Diamond, lakini pia ni mwanamke ambaye anawapenda sana watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Lakini siku leo ameweza kujibu tofauti kabisa na kudai kwamba hapendi sana kumzungumzia Zuchu kwa sababu anaamini ni mtu ambaye ana maisha yake, ana mume wake, ana familia yake. Hivyo basi maswali ambayo ameulizwa hakutamani kabisa Zuchu aweze kugusiwa katika hayo maswali, na yeye kama Zari akamchenchia yule mwandishi wa habari akamwambia, bana, kama huna maswali ya kuniuliza mimi kama mimi, basi bora tu uniambie mimi niondoke, siwezi kuja hapa alafu nikajibu maswali ambayo yanawahusu watu wengine. Zari alikasirika sana, akaamua kupotezea, na baadaye mwandishi wa habari akaendelea na maswali mengine, lakini kila mmoja akashangaa, kila mmoja akaacha mdomo wazi na kusema wa Zari ni kitu gani hichi ambacho amekifanya? Ni kwa nini hajatamani kabisa kumzungumzia Zuchu? Kwani Zuchu kamfanya nini Zari jamani? Na huku tunajua kabisa Zuchu ni mtu ambaye anawapenda sana wale watoto wa Zari, yani Tiffah na Nillan wakija Tanzania tu ni lazima Zuchu ataamua kuwatoa out, ataamua kula nao, ataamua kupika nao, atafanya nao mambo mengi sana ili mradi kuonesha upendo wa dhati. Na kama ambavyo tunajua mwanaume yeyote ambaye ana watoto wa nje ikatokea akamuoa mwanamke mwingine, yule mwanamke silaha yake kubwa ni kuwapenda wale watoto wa mwanaume wake. Yani unaambiwa mwanaume mwenye mtoto akikuoa wewe hauna watoto, basi Basi unatakiwa kuwapenda sana watoto wake, ili mradi kuendelea kuongeza upendo zaidi na zaidi kwa yule mwanaume wako. Na hiyo ndo siri nyingi au ni siri mojawapo ya mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye ana watoto ambaye sio wa kwake kabisa wa kumzaa, lakini wa kuwazaa, lakini anatakiwa kuonesha ule upendo wa mama hata kama sio watoto wake wa kuwazaa. Na ndicho kitu ambacho Zuchu alikuwa anakionesha na amekionyesha mara nyingi sana kwa watoto wa Zari, lakini leo Zari anamkataa kwenye vyombo vya habari. Kweli hatujaelewa ni kwa nini, lakini tutakuja kuelewa hapo mbeleni. Huenda wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri ni kwa nini Zari amekataa kumzungumzia Zuchu katika media kubwa huko South Africa? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.